Ubaya Ubwela.
Wana Simba, ninyi ni wa thamani sana, hakuna wa kufanana na nyinyi. Nyinyi ni watu bora sana, nyinyi ni mashabiki wa maana kuliko mashabiki wote duniani. Mna hatari, mna balaa.
Unyama umerejea, ni burudani ya taifa. Kiwanja ni Benjamin Mkapa, siku ya taifa na dunia kushuhudia kosa la wenye nchi na umoja katika tamaduni ya nguvu moja. Ni siku maalumu ya historia, ni siku ya tukio kubwa ulimwenguni, ni tukio la tatu kwa umaarufu kufuatiliwa na watu wengi duniani baada ya uchaguzi wa Marekani, kombe la dunia, kisha inafuata Simba Day. Hii ni zaidi ya burudani hapa Ubaya Ubwela. Siku zote Simba Day ni zaidi ya mtoko, tamasha maarufu kutokea barani Afrika. Kila kitu simama na nchi huongea lugha moja. Burudani na Simba ni jadi, na azungumzia wale wasanii wakubwa watakaotoa mchanganyiko wa ladha wenye maana halisi ya nguvu moja. Simba Day ni alama tosha ya soka la Tanzania, kuiambia dunia kuwa Afrika kuna mwanaume mmoja anayerudisha heshima na utawala wake nyumbani. Ni Simba mpya inayoundwa na vijana wadogo wenye njaa mafanikio, waliobeba matumaini makubwa kwa wanasimba na kuleta furaha kwa kulichora tena jina la mnyama ndani na nje ya Tanzania. Simba huwa hafi, mnyama ameamka katika Ubaya Ubwela, ndani mtiti nje mtiti. Wanaume wapo tayari, wanaijua thamani ya jezi na shauku ya mashabiki wao. Uchu na matumaini, kazi ni moja tu, kuliweka tena jina la mnyama juu kileleni kabisa. Hawa ndio makontaa wa hizi mambo na rekodi kibao za kutamanisha na kufurahisha. Utawaambia nini Simba wakiona jambo lao? Lile nyumi la mashabiki pale Mkapa si la kuuliza, pale ni kama nyumbani kwao. Wakiwa pale wekundu wa Msimbazi hakuna linaloshindikana. Ni hapa Mkapa ugeuzwa machinjioni, na lile vibe la mashabiki unaweza sema ni Anfield au Bernabeu katika usiku wa Ulaya. Ni Agasti 3, wanasimba watainuka tena na kufuta vilio vyao. Furaha imerejea, mwanaume Mo na Magori wamerejea vitani. Katika umoja wao hakuna aliyekatiza mbele. Narudia tena, hakuna wanangu. This is Simba. Ahmed Ally, mashine ya kuchakata maneno na maiki yake mkononi. Msimu ujao atakuwa na kazi nyepesi sana kuliko kawaida. Mnyama amefufuka. Mimi ni Steve Champion.